Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lakini pia neema nyingine walizonyimwa watu ni neema ya fursa. Kila mmoja anapoamka asubuhi anakwenda mbio ili aweze kupata fursa. Atakwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, anatafuta fursa. Ima ni fursa ya biashara, ima ni fursa ya kazi, ima ni fursa ya ndoa. Japokuwa wako watu wengine ni wambea, yeye kukisha kucha tu yeye anajua apeleke wapi umbea wake. Wapo watu kama hao, yaani yeye kutwa kiguu na njia kwa ajili ya kupeleka umbea kwenye majumba ya watu na kueneza fitna. Lakini wengi wao wenyewe wanahangaishwa sana na fursa zao, apate fursa ya biashara, fursa ya kazi, fursa ya mali. Lakini kuna wengine pia yeye hatulii kwa ajili ya kuwakosesha wenzie fursa, kuwaendea kwa waganga wa kishirikina, lengo fulani mimi sitaki. Anajidai sana, anaringa sana, maskini ya Mungu, wala hata hajidai wala kulinga, anajidai kajikopesha lini bwana. Mambo mengine mtihani mkubwa, hasadi, chuki zimeenea katika mujtamaa, watu hawapendani, watu wanaharibiana. Kwa hiyo fursa ni neema pia wamenyimwa watu wengi. Ikiwa umenyimwa fursa ya biashara, fursa ya mali, fursa ya kazi, fursa ya ndoa, tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024, mkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika hilo linalokufanya wewe uende mbio siku zote ili uweze kupata fursa. Mimi naamini mkishiriki vyema, wallahi mnakwenda kujikwamua kutoka katika mashakil, lakini pia kuyaweka mambo yenu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tumemaliza juzi dua Jibril, ilihudhuriwa na watu wengi sana mpaka ukumbi huu haukutosha. Na nilisema hii dua majibu yake ni haraka sana. Nimekuwa nikipigiwa simu sana na wengine wakituma SMS, wengine wakija kabisa wanasema shekhe, kwanza kabla ya kuniambia chochote wananiombea dua. Shekhe, Allah akuweke, akupe umri mrefu, akujalie upate mke wa tatu. Dua nyingi nikazikubali zile nyingine, lakini hii dua ya mke wa tatu hii si wataniua jamani, eh? Basi nikawa naombewa dua nyingi sana wallahi. Lakini mwisho kabisa mtu anasema shekhe, nilikuwa na mambo yamenifika hapa, lakini wallahi siku hiyo ya dua ya Jibril nimemkusudia Allah kwa dhati ya moyo, wallahi jambo limekuwa shekhe. Wengine wanatoa na zawadi. Kwa hiyo dua kubwa kama hizi zinasaidia, usidharau hata siku moja. Dua fanya kama ndio chakula chako, kwa sababu ndiyo silaha. Yanfa'u mimma nazala, silaha ambayo inaondosha kila balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini inaondosha lile balaa ambalo halijashuka. Dua ndio utakuta kuna watu wengine kwenye magari yao wameandika zetu dua, zetu dua. Hiyo misemo ina maana, kwa sababu hafiki huko anakokwenda isipokuwa kwa msaada wa nini? Kwa msaada wa dua. Hata mitume wa Allah walipokuwa wakielemewa na mambo, msaada wao mkubwa ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni dua. Tazama mtume katika vita vya Badri, kabla vita havijaanza, kanyanyua mikono mtume anaomba mpaka ile shuka yake inaanguka, Abubakari anaichukua anairudisha. Mtume kanyanyua mikono mpaka kwapa zake zinaonekana, na pale pale Allah anajibu, anamshusha Jibril. Mtume anamwambia Abubakari, furahi ewe Abubakari, huyo hapa Jibril kisha kuja, tumeshapata ushindi. Anapata ushindi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dua jamani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Hunaini walipoanza kushindwa, Alinyanyua mikono akaomba, ikawa ni sababu ya kushinda. Dua hiyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.